Kuna vitu zingine nilifanyishwa naona kama ni witchcraft.
Eh.
Venye mamako alitolewa dowry, the process ndio unastahili kufuata. Ukikosea kidogo unaweza kufa, watoto wanaweza kufa. Inakuanga serious. Si ni venye watu wananyamazanga. Sister ya shosho yako wawili walisema wameokoka, hawafanyi hiyo mambo. After hiyo dowry hawakuamka, wakakufa.
Wakakufa after the dowry.
Yes. We huwezi jiuliza hiyo virginship itapatikana aje?
Si ndio hata nashindwa.
So inachinjiwa nyuma ya nyumba yangu yenye sasa kwenye nimeolewa, my own house, nyuma.
Wa?
Mtoto mwenye nimename my mom arambe hiyo nyama, airambe hivi na ulimi. Na unajua wazazi wa Kikuyu wanapenda pesa. Guy, utalipiwa mahari alafu wapate mtu mwingine ako na dona wachukue.
Eh.
Ndivyo ina trend.
Unamwagiwa damu hapo kwa nyumba yako nyuma na uoni, lakini unaambiwa ni damu inaenda kumwagika.
Yes. Yes, wanachinjia hapo. Hiyo damu ikimwagwa hapo ni hivyo. Your husband asimame kwa gate na hizo nyama. Wamama wa clan wakuja wakimchuna chuna.
Kai. Akiwa ameshika nyama.
Akiwa ameshika nyama, akuja akichuna chuna. Unaona hiyo pombe ya udhoni? Ustahili kubeba, mtu mmoja asibebe aende nayo ati muende. Mutakufa kwa hiyo gari nyote. Kila mtu ako na backup. Ni watu wangapi wanaingia inbox wananiambia, kuna video ulitoa about backup, akasema aki mimi niko na backup tatu. Yes. Ukisikia it's like you are falling in love, run.
Hey.
We mbona ukubali uparalishwe na mwanaume? Mimi naambianga mtu ukiparalishwa matiti ifike kwa kitovu, si mimi. Wasichana siku hizi wameumauma kuliko wazazi. Body count inakonga chwani, mtu ako 25. Hai? Si unawaambia ukweli.
Welcome back again, good people, and thank you so much for always tuning in. I don't take your support for granted. I salute you all. Mmekuwa watu wazuri sana. Today in our show, we have this amazing sister who is ready to share a lot with you. I believe because it's all about learning, you are going to learn from this show. Nakwambia leo ni ya kushtua sana. But before ni welcome akaweze kushare na sisi shocking things. Kama uko pale nje umekuwa ukitafuta the best college to go and learn your skill, ama we ni mzazi umekuwa ukishindwa utapataje the best college for your kid, worry no more. Ludoc Skills for Life Technical Training Institute is the best of the best vocational college in Kenya. Why am I saying it's the best of the best? When it comes to school fee, ni affordable. Wamekuangalia vizuri kabisa kwa mfuko, wamekujali na hapo ndio mahali pa muhimu sana. Also ni accessible, wako along Thika Road. Ukiingia na ile barabara ya Mumbi Road, ukielekea kwa GSU, wako tu pale kando, na the surrounding area hakuna kelele, the whole apartment ni shule, so unasoma umelindwa na hakuna kelele. Also they offer different skills, different courses like certified nurse assistant, caregiving courses, plumbing, beauty therapy and cosmetology, electrical engineering, computer packages and diploma courses in ICT. Hii siyo jaba. For more information, call the number on the screen. I promise you, you will never regret going there. So, welcome. Tuanze show yetu na kuambia leo utaisha. Na leo utajifunza mambo mengi. Hello sister.
Hai.
Mambo, chukua uzito.
Poa sana.
Uko poa?
Kabisa.
Karibu sana.
Thank you.
Hey, mbona tena umekimya? Tulikuwa tunaongea tu fiti.
I'm good, I'm good, I'm good. Yeah.
Ama ikifika time ya show unatulia.
Lazima ukuwe serious.
Oh, sasa uko serious. Karibu sana. Nimefurahia kuja kwako.
Thank you.
By the way, show tulifanya juzi watu walienjoy na wakasema KG, I like her because yeye ni mtrue.
Yeah.
Anasema vitu zina happen.
Yeah.
Uliongelea about vile watu wanapewa mechi ndio uuze bidhaa.
Yeah.
Na watu walifurahia sana na wengine wakaagree.
Yeah.
Walisema hiyo ni kitu iko. Wengine wakawa na complain, oh, mjafanya sijui research nini. Tukasema tu ni sawa. Sio lazima turidhishe kila mtu, sio?
Yeah.
So leo tunaongelea a lot of things, but before that, jiseme ni nani?
Okay, mi naitwa Esther Migwe. Nafanyanga research yangu, obviously mnajua hakuna mtu anawezana nayo kwa sababu naongeanga ukweli. Na unaweza nipata YouTube Esther Migwe. I have a YouTube channel, Facebook Esther Migwe Show, TikTok Eze Migwe.
Yes. Okay.
Yeah.
Na by then nakuona TikTok sana usiku.
Yeah.
Unafanyanga nini usiku?
Unaingia tu kuinteract na your followers. Yeah.
Mbona ikuwe usiku isikuwe mchana?
Hata mchana unaweza, inategemea na ile time unasikia uko free. Yeah.
Oh, all right. Karibu sana. Ningependa leo tuongelee about dowry.
Yeah.
Dowry. Maana nilisikia ukiongea place na nikafeel ni fiti sana tukuje tuiongelee hapa, watu wengi wakaweze kujua, sio?
Yes.
So tuambie kwa nini uliamua uongelee kitu inajiita dowry na ulisema inaua. Watu wanataka kujua inaua kivipi, uko na any experience about that ama umefanya research enough ndio ukuje utuambie. So nataka tujue why did you say dowry inaua kwenu?
Okay, kwa Wakikuyu obvious hakunanga witchcraft.
Okay.
Lakini sasa dowry inakuanga a very serious deal.
Yeah.
Kitu ya kwanza, kuna zile vitu unastahili kufanya kwa dowry na ukikosea inamalizanga watu kwa boma. Ni venye watu wananyamazanga tu, hawataki kuongelelea. Saa zingine si unaona kama nowadays wanawake wamekuwa empowered, as in millennials na Gen X, unapata wametoka kwa marriage. Najua hao wanatoka kwa marriage sana sana kwa sababu si ati walioana juu ya mapenzi. Walioana juu waliwekana mimba hivyo.
Ah,
So saa hii unapata wamefika place wametanuka, marriage has work.
wewe naye unalipuanga.
Ni ukweli, millennials na Gen X hakukuwa na mapenzi, ni circumstances zilifanya watu waoane.
Yaani
Si ni reality.
So nikuulize, ndio waamue useme hizi vitu. Nini ilikusukuma hapo kuanza kusema vitu kama hizi?
Yeah, juu mimi nimelipiwa dowry.
Eh.
So ilifika place nikajiuliza, na juu siko kwa hii marriage, nikiamua maybe nataka kurudisha hiyo dowry, kuna vitu zingine nilifanyishwa naona kama ni witchcraft.
Eh.
Hata nashangaa hizo vitu naweza zitoa aje, ama how can I undo those rituals?
Yes.
Yes, kwa sababu Wakikuyu inategemea, unajua kwa Wakikuyu kama unalipa dowry, inategemeanga na family.
Oh.
Unaona, so kuna familia wako strictly kwa hizo na kuna zile vitu wanafanya weird weird, kama yangu ni kama uchawi.
Tueleze.
Okay, my first dowry nilikuwa na mtoi mdogo, alikuwa na mwaka. So venye mamangu alipass, alikuwa amesema ni baba yako akiitisha kitu apewe kwa sababu ana deni kwetu. Kulingana na Kikuyu culture, venye mamako alitolewa dowry, the process ndio unastahili kufuata. Ukikosea kidogo unaweza kufa, watoto wanaweza kufa. Inakuanga serious. Si ni venye watu wananyamazanga. So I remember tukaplan, after mamangu amekufa tukaplan hiyo dowry. Dowry ikiwa Saturday, siku ya Thursday nikaitwa home. Kufika home nikapata ni my grand father, the father to my mother. Akasema, nasikia mnaleta udhoni, inaitwa ruracio.
Yes.
Akauliza babangu, kwani unataka kuua msichana wako? Hawezi leta dowry bila kuchinja sheep, a virgin sheep.
Eh.
Yes, a virgin sheep.
A virgin.
Kwa Kikuyu inaitwa mwati, inaitwa mwati.
Okay.
So I was like, tumeplani ni Saturday, but siwezi kuja. Mi nikaambia my grandfather, mi nimepanga kila kitu and we are coming on this Saturday. Akaniambia, no way, unless you are ready to die.
Ah.
And I was like, I yes.
Ready to die?
Akaniambia sister ya shosho yako wawili walisema wameokoka, hawafanyi hiyo mambo. After hiyo dowry hawakuamka, wakakufa.
Wakakufa. After the dowry.
Yes, wote wawili, kila mtu. Yes.
At the same time.
Sasa si kila mtu akileta dowry yake anasema mimi sifanyi hiyo ujinga, anakufa.
Oh, yes.
So yule mwingine anasema ah, si hiyo ilimuua, alikuwa akufe tu, na yeye akafanya tu the same, akaskip ile process ya hiyo mwate, wakakufa.
Eh.
So akaniambia it's up to you, udecide kama unataka kukufa after the dowry.
Yes.
So ikabidi akasema kuna kitu ingine mnaweza fanya. Mnaweza kuja mseme tu ni kama mmekuja kusema ni nyinyi mko na msichana, wazazi wakuje, si dowry, ni kama salamu mnakuja kusema ni sisi tuko na msichana wenu.
Ni kama salamu tu. Yes.
Na hivyo ndivyo ili happen. Dowry yangu ya kwanza haikuandikwa place, ilikuwa ni kama mmekuja kutembea tu kama wageni wa kawaida.
Eh.
So Hiyo kitu ikanipea stress sasa, nikaanza kufanya research. Nikakuja kurealize babangu alifanya hivyo, grandfather yangu, by the way, mzazi wa baba wa mamangu aliniambia alikuwa na mabibi wanne. Na au mabibi wote akuchinja hiyo mwate. But side ya my grandmother lazima kwao wameenda hivyo. Grandmother, mamake hivyo, great great great, hiyo inafuatangwa hivyo.
Yes.
So baadaye venye niliplan kupeleka dowry, nikapanga sasa the main ruracio. Kupeleka the main ruracio
Hiyo ni after how long?
nilikaa like tuseme kama 15 years. I think 12.
12 years.
12 years.
Ndio ukaamua sasa uende officially.
Yeah.
Na hata wewe before ufanye hivyo, hukuwa umefanya research ya kwenu uone before mtu atoe mahari wanafanyanga nini? Ni nini inafaa ifanywe first?
Mimi kitambo nilikuwa nafanya ile the genuine one, the general one, watu wanafanya.
Yes.
Mimi nilikuwa najua mnapeleka, unajua kwa Kikuyu hata si pombe. Mnaenda na soda, ni crate za soda.
Yeah.
Watu wanaendanga na shopping, crate za soda zinakauntiwa kama pombe. Juu sahii watu si waliokoka. Instead ya pombe watu huenda na crate za soda.
Ah.
Yeah. So nikaplan ingine. Kuplan ingine, tukaiplan sasa itakuwa December. So tukaplan before the main dowry, a week before, lazima tufanye zile rituals za ile mwati.
Okay.
Sasa the virgin sheep. We huwezi jiuliza hiyo virgin sheep itapatikana aje?
Si ndio hata nashindwa.
So
Karibu nikuulize.
hii virgin sheep, unajua sheep zinaanzanga mechi zikiwa unaweza pata kadogo kamepepetwa. So lazima kakue akajanuswa. Aka ka sheep ndio.
Hata wewe na wewe tukasema pepetwa.
Sasa kuna mzee anakuanga kazi yake ni hiyo, anajua ni za rituals. So kakizaliwa tu huwa na kaseparate na zile zingine. So kanaenda kananyonyeshwa na mamake, alafu anatoa mamake.
Oh.
Kasiwai nuswa nyuma
Ai.
na ingine kunusa hivi venye sheep huwa, si unajua venye huwa zinanusa hivi, akawezi kuwa kamenuswa. Hiyo ni taboo.
My God.
So a virgin sheep, na unajua lazima kakue kadogo,
Oh, sio mkubwa.
lazima kakue kadogo juu unajua the more itakuwa kubwa itakuwa imepepetwa juu.
So kanafungiwa tu pahali kando.
Akakuangi kakubwa. So nikaanza kufanya research. So dowry ikiwa ya Saturday, tukaplan Wednesday.
Yes.
So Wednesday ndio ilikuwa hiyo mambo ya rituals. Hizo ni kama rituals juu mimi hata nitasema aje ni rituals. Ziko very very weird.
Explain vile zilienda.
We, hii virgin sheep
Usiogope kusema.
inanunuliwa na father in law.
Watu wako ready kusikiza.
Father in law anunue hiyo virgin sheep, alafu mtu wa kuchinja atoke from my mother's side.
Yes.
Yeah, the brother to my mother.
Yes.
Akuje aichinjie kwa nyumba yangu kwenye nimeolewa nyuma.
What?
Ichinjwe. Process ya kuchinjwa sikumbuki, but ni wao tu wanajua. Kuna venye huwa inachinjwa.
Yes.
Inachinjiwa nyuma ya nyumba yangu. Yenye sasa kwenye nimeolewa, my own house, nyuma.
What? What?
Mkichinja hiyo mbuzi, akiichinja wana separate hizi nyama. Kuna nyama za vijana hawajatairi, kuna vijana wametairi, kuna za wazee, kuna za wamama wa young na washosho.
Yes.
Watu wote, age group zote. Kila nyama zinafungwa, zinafungwa, zinafungwa.
Yes.
Alafu zinawekwa kwa bucket. Before ziwekwa kwa bucket, unaona aka kamkono ka sheep ka right. Ako nipewe na mayaniko. Alafu nikipewa with my nuclear family, kachemshiwe ndani ya nyumba. Mkachemshe, ni ukakule na watoto wangu na the husband sasa. Umeget?
Yes.
Before kachemshwe, because my mother alikufa. Mtoto mwenye nimename my mom arambe hiyo nyama. Airambe hivi na ulimi. Sasa hizo arambe kwanza before ichemshwe, airambe.
Asikule alambe tu.
Mwenye nime name my mother juu ni the rate.
What?
You can imagine. Hiyo unaweza ambia mtu ni normal rituals. It's like witchcraft. But everyone is scared to skip it. Juu wewe hutaki kuiskip ukufe. Kila mtu anaogopa. Hizi zinafanywa mpaka na watu wenye wanaomba wanalia. Ukiskip unakufa.
What?
Ai, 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 inakumaliza.
Hata kama umezama kwa Yesu.
Hata kama unaomba unalia, hata bishop wanafanya. Ukikosa unastukianga first born alikufa, second, wamefuatana. Mi kuna place niliona kaburi tano. Tunaenda kaburi nne, tunaenda kuwekelea ya tano na ni dowry. Yes. Watu wanajifanyanga hypocrite, zina happen.
After amelamba? We?
Mtoto akila, unasikia? Sasa hii ndio naonaga it's very very weird.
Yes.
Akilamba hiyo nyama ichemshwe kwa nyumba yangu, ikuliwe na watoto na bwana na mimi.
Mm. Mm.
Isikuliwe na mtu mwingine.
Mhm.
Alafu after wamemaliza, the brother to the husband, kutoka yule mkubwa hivyo, wapeleke kwetu zikiwa zimefungwa na ziko kwa bucket.
Mm.
Alafu inazidikishwa na pombe. Kuna pombe ingine imetengenezwa na molasses na sugar cane peke yake.
Mhm.
Hiyo ni very expensive kwa sababu mtungi ya 20 liters I think ni 10,000.
Mhm. Eh.
Kwa sababu haina maji. Ni miwa, juisi ya miwa na molasses.
Yes.
Si unaona ni lazima ikuwe expensive.
Yes.
Hiyo alafu kufunga. Ikifungwa, usifunge na kifuniko ya mtungi.
Mm. Eh.
Kuna majani ingine inafunga inaitwa maigoya.
Mm.
Siwezi jua hiyo majani inaitwa aje kwa lugha ingine.
Kwani ukifunga na kifuniko kuna nini?
Haiwezi fungwa na kifuniko, ni kama unanyonga mtoto mwenye anatolewa hiyo dowry.
Oh my God.
So inafungwa na hiyo maigoya.
Yes.
Isifungwe na kifuniko ya mtungi.
Yes.
Alafu unaweza ongeza kama sukari. Juu nakumbuka nilibuy sukari nikanunua unga za ugali. Lazima unaandika shopping kengine juu ya wa mama wa clan.
Yes.
Yeah, so unapeleka hiyo pombe na hizo nyama. Alafu sasa na I think hiyo siku hakuna kupeana pesa.
Mhm.
Pesa ni the main dowry sasa. Yeah.
Hiyo ni dowry ya pili sasa.
This is the ya kwanza haikuandikwa kitu. Before upeleke dowry nimekwambia lazima hii ya kwanza ni salamu.
So ya kwanza ilikuwa salamu. Hata kama mlipeleka vitu zilipotelea mbali.
Kwa sababu hauwezi peleka ruracio bila hiyo mwati. Hiyo ni culture. Na kwetu haiwezi epukwa. Wenye waliepuka walikufa. Kwanza hata kuna anti, I think ni anti. Juu nilisikia ni familia ya kina Shusho alikataa kufanya hizo rituals.
Yes.
After dowry siku 3 bwanake alikufa. Kuzika bwanake after 2 months, watoto wawili wakapata accident, inakuanga tu ni tabu. Yeah. So unaweza fikiria you can skip the rituals, but you are afraid of the consequences.
So hiyo ni tuseme tu ni first nini dowry.
So that was the first, because the first one was cancelled.
Twende sasa kwa ya pili. Official ya pili.
Sijamaliza kwa hii mwati.
Mm, oh, sawa. Mm.
So brothers ndio wanapeleka, alafu nyinyi sasa mnafuata. Brothers wafike wa kwanza wapokelewe na wazee wa clan.
Yes.
Alafu I think procedure si kuangalia ni ya kuzipika. Kuna venye huwa zinapikwa na zinafungwa na majani ya ndizi.
Mm.
Kuna process ya kuzipika juu zinapikwa separate.
Mm.
Ziko pamoja lakini zimefunganishwa separate. Kwa sababu nilisikia hii nyama ya vijana hawajatairi ikikuliwa na mzee ametairi.
Mm.
Hiyo ni tabu.
Mm.
Wamama lazima wakuwe careful, wazee lazima wakuwe careful wakigawa hizi nyama. Na mimi nikifika huko nisikule hata kamoja.
Utaangalia tu akikula.
Si nilipewa kale kengine, na unajua aka karaiti akananga nyama, akananga kitu.
Eh.
So wako ndio msichana upewa.
Mm. Kai.
Unakula na watoto wako. So ukifika kule huwezi kula hizo nyama. Hizo ni za watu wa clan na zimefungwa.
Mm.
After hapo sasa ndio wanaingia kwa nyumba wote, wanafanya sasa negotiation.
Yeah.
Anaambiwa ni nini inatakikana. Ya, ni nini unatakikana. Unajua wanacountingi kama mbuzi na ng'ombe, lakini kwa Wakikuyu saa hii wanataka pesa.
Mm.
Unakauntiwa. So, lakini kitu yenye inanifurahishanga, unapeleka ile pesa uko nayo.
Mm.
Si ati unawekewa limit.
Mm.
Kwa sababu unajua sasa watu wa kitambo hata walikuwa wanapeleka mbuzi 2.
Mm.
Saa hii unakauntiwa. Ukiwa na ngiri 200 unapea mzazi.
Mm.
Ukiwa na 100 unampea ile yenye uko nayo.
Yeah. Kulingana na uwezo wako.
Yes.
Mhm.
So cultures ni different kulingana na family.
Oh.
Umeget? So si watu wote wanachinja hii mwati.
Okay.
Yeah, si watu wote.
Mm.
Lakini familia kama hiyo lineage mnafanyanga hivyo lazima ufuatane nayo.
Mm.
Yeah.
Hata kama mmeokoka aje lazima.
Ai, hata kama unaomba unalia.
We.
Watu wanaogopa, lazima unaogopa kukosa kuzifanya. Lakini si hata wakati wa Yesu kulikuwa na hizo rituals. Si watu wote walikuwa wanafanya rituals zao, lakini hazikuwa weird.
Vile walikuwa wanafuata hizo culture.
But after Yesu hizo vitu hizo vitu zikaisha.
Saa hii hatuwezi avoid African, hatuwezi avoid. Si kuna mwingine niliona juzi, ni wana huko kwetu, alienda US akaolewa na mzungu, wakapata watoto wawili. Aha, hata walifanyia harusi na huko hawakukuja hata kuomba harusi. Ah, my friend, ako wapi na amezika watoto wawili?
What? Saa hizi
Si mimi naona tu mtu tuko diaspora tunasema ati nyinyi African mko na African mentality. My friend, kama familia yako inafuata utafuata, kama haifuati you are on the good side. Kama watu wanafuata lazima ufuate. Hizo maturity za kujifanya ati watu wameokoka wamefanya nini, hii si witchcraft.
tueleze
Wewe kwa roho yako unajua unafanya tu juu inafanywa na you are scared. Si hata Mungu anaelewa. Hujaenda kwa mganga, ni mbuzi imechinjwa hizo.
kukaendelea aje?
So after hiyo sasa ndio mnakuja the main dowry. The main dowry. Hiyo hainanga mambo mingi, mnakuja. Okay, instead ya pombe si nimekwambia watu hubeba soda, crate za soda.
Soda nini? Yes.
Okay, the amount yenye unalipa lazima ikuwe even number divided by 2.
Okay.
Iwezi kuwa odd. Crate za soda haziwezi kuwa ati 7. Lazima zikuwe even number. Aya, kama mara ya kwanza nilipeleka 8, hata kama haikukauntiwa, unaweza ongeza zenye unataka, bora ikuwe even number. Mara ya pili nilipeleka 20. Yes. Na pesa unapeana. So kitu yenye nimeona inaleta complication, eh? Unaona hizo rituals zote nilifanya, watoto wangu wanastahili wazifuate.
Wa.
So huwezi sema mtoto wako akuwe example umwambie skip them. Hey, we huwezi risk, unaweza risk.
Lakini wewe ulifanya tu ndio usikufe na wewe umeokoka. Mbona watoto wako wafuate?
Mimi sijasema ni
Na wewe ushatoka kule. Tuseme kwa mfano.
okay, mimi nishatoka kule. Baba yao amenioa, au watoto wanastahili wapelekee baba yao dowry kwa sababu yes.
Oh yeah. Kwa sababu baba yao alifanya.
Sasa mimi kitu yenye juu alifanya, umeona, alafu unajua sasa kitu yenye ilifanya ni ongee hii mambo ya dowry and Kikuyu Council of Elders wanastahili wakae chini wajue.
Yeah. Nimekuelewa. Yeah.
Unaona saa hii siko kwa hiyo marriage,
Ni
si ndio? Si kila mtu anaweza move on. Unaweza undo hizo culture zote, kama hiyo mwate tulichinja, damu ilimwagwa, umeget?
Yes.
Ilimwagwa kwenye nilikuwa nimeolewa.
Wakichinja hiyo mbuzi.
Ehe, sasa hizo cultures zote unaweza ziundo aje? Hiyo ndio sasa mi sijui.
Si ukitoka kwa marriage umetoka na ukitokanga. Hauko hapo?
Hapana, umetoka, si ndio? What if unataka kuolewa tena?
Si hauko na yeye.
Na sasa si hizo rituals huwezi pelekewa, si ndio inamaliza watu? Kwani utalipiwa mahari na watu? Na unajua wazazi wa Kikuyu wanapenda pesa. Guy, utalipiwa mahari alafu wapate mtu mwingine ako na dona wachukue. Ndivyo ina trend. Si ndio? Na unapata watu wanakufa.
Si kama ushatoka ni hivyo.
Haya, watachukua.
Watachukua tu. Kama ushatoka.
Kitu ingine kulingana na Kikuyu culture, umeoa msichana, unataka kupeleka dowry kwao. Babake kama hajalipia mamake dowry, hawawezi kula, watakufa wote. Wanakufanga one by one. Sasa ile shida iko ni hiyo. Unapata wazazi ni greedy, ama unapata mzazi mwingine anakupea information yenye si yenyewe. Tuseme umeoa msichana na hana baba. Mamake si ni single mother. Kumbe alikuwa ameolewa na babake alikuwa ametoa dowry.
Yes.
Umeget?
Yes.
So unajua wanawake udeal na emotions. Ureason na emotions.
Yes.
Kama mlikosana na mtu, wanawake wachani niwaambie. Nakwambia wanawake wengi wanaua watoto wao.
Wa.
Kwa sababu ulitoka kwa marriage, wewe ukaboeka na mtu, unajua hakuna watu wakosanangi.
Yes.
Lakini utaki akuwe na ile right ni baba ya watoto na alikulipia dowry.
Yes.
Emotions zinakuonyesha unaweza wekelea dowry juu ya ingine. Ha, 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 my friend, watoto wanaisha. Hata wewe mwenyewe unaisha.
So wafanye nini before wakelee kwa ingine? Warudishe. Na watarudisha aje?
Shida kuna vitu huwezi rudisha. Mimi ile advice naweza ambia wanawake kama
Hakuna rituals zenye unaweza fanya
kunazo zinafanyangwa, as in kama mi naonanga watu wako very lucky ni Waluya. Waluya naonanga wanapelekanga mbuzi, ng'ombe. Kama ni ng'ombe 5, huyu msichana alitolewa ng'ombe 5. So kurudisha, unanunua ng'ombe 5, unarudisha.
Lakini sasa ya Wakikuyu ikiinvolve damu kumwagika, hii ndio inamaliza watu. Kwa sababu mimi naweza taka tu mtu aniambie hiyo naweza imaliza aje? Uwezi.
So unafanya the same thing walifanya. Hiyo damu.
Na hiyo mbuzi utaenda utoe hiyo mchanga ilimwagikiwa damu. You can't. Kitu ingine, unastukia mtu alikuwa ameolewa na mtu.
Mm.
Unajua naambia wazazi tu, wa mama, whatever happens between you and your spouse, it does not concern your kids.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Unaona? It does not concern your kids.
Yes.
Hizo ni mashida zenu. Mwache kuinvolve watoto kwa hii shit.
Kama ni watoto wakae na baba yao.
Umeget? Mtoto akae na babake. Hii kitu, we kama unaolewa kwingine, enda ukapepetwe karai, wachana na mambo ya dowry. Hii mambo ati unatoka huyu alete, huyu alete, wazazi watosheke na ile ya kwanza. Hii mambo ya wanawake wanaenda kujioa inaleta shida. Ule bwana ya kwanza alikuwa amelipa. Wewe na kierere yako unaenda kujiwekelea ati unajioa sasa hii umekuwa independent woman. Inamaliza watu.
Mm.
Yes.
Mm-hmm.
Yes.
Sasa hii ya mwisho ulipeleka aje? Hii ya mwisho dowry ya mwisho.
Ya mwisho haikuwa na rituals mingi. Ya mwisho si nilifanya hiyo mambo ya virginship ilikuwa Wednesday, alafu Saturday ilikuwa the main dowry.
Yeah.
Hiyo mnaenda tu mna dance.
Mm.
Watu wanakunywa soda. Process ya hizi crate za soda kuna venye huwa zinafungwa.
Eh?
Kuna venye unaweza funga uambiwe unanyonga mtoto. So unastahili uifunge venye si ndio?
Sasa unanyonga mtoto.
Before muingie huko si mtoto sasa ni mwenye anaolewa sasa.
Mtoto mgani haswa? Wewe sasa mwenye unaolewa. Oh, tunanyonga mtoto.
So kuna venye huwa zinafungwa. Unastahili kufunga venye unaweza vuruta hiyo kamba ifunguke yenyewe.
Oh.
Ungekuwa na kamba ningekuonyesha.
Eh.
Ningekuonyesha venye inafungwa. Unafunga venye unaweza.
Huku ni mawaya tu, hakuna makamba.
Huku ni waya hatuwezi. Kuna venye unaifunga venye unavuruta tu inatoka.
Eh. Eh. Eh.
Na before muingie unajua kuna fungili yangu hapo, muangaliwe venye mumekuja.
Kivipi?
Mkifika hapo si unaonanga dowry za Wakikuyu huwa wanafunga, wanaweka kamba hapo.
Mhm. Sijaiona mimi.
Mnaimba nyimbo za kusema, mnapiga hodi.
Eh.
So kuna wamama wanakuanga hapo wa kubargain, kunegotiate.
Mhm.
Hey, mkifika hapo mnapigwa fine. Kama mlikuwa mkuja saa 6, I think saa 6 ndio inakuanga the exact time ya a normal Kikuyu uthoni. So kama mmekuja saa 6 imepitisha na 1 hour mnapigwa fine.
Fare inakuanga how much?
Inategemea. Lakini watu siku hizi wamechanuka.
Mm. Fika mapema.
Unaona venye watu walikuwa wanasumbuana, mkichelewa mnakuja, unapigia yule mama ana negotiate. Unamwambia hapo kwa gate mnakula ngiri 5 ama ngiri 2.
Tutachelewa.
Tutachelewa tu kwa gate, hata ukipewa dhao ya kwanza mung'ang'ane, inakuanga for fun.
Mm.
Unaitisha ingine maximum ni 5.
Okay.
Mkimaliza hiyo ya faini ya kuchelewa, kama yangu ya kwanza walikosea jina, walipigwa faini 3 sijui 4.
Mm. Eh.
Walichelewa, wali confuse my name.
Oh.
Juu ile name naitwa Ushago, waliniita hiyo na iko kwa kitambulisho, hiyo ni ya sister yangu mkubwa.
Mm. Eh.
So wakaniita jina ingine.
Eh.
Na hiyo si yangu, ni ya my sister mwingine.
Yeah. Mm.
But ni nickname yangu sasa juu ya mwenye nimenemiwa after.
Yes. Mm.
Unaona?
Yes.
Kuna cultures mingi sana watu wana ignore but zinamaliza watu kwa mboma.
Hii kumwaga damu, maybe wakati umechinjwa kwa nyumba nyuma yako, inafaa uioshe uitoe ama kunaendanga?
I don't know, nyumba si ni nyuma, si nyumba ndani.
Ni sawa tu kule unaambiwangwa ni nini maybe bwana amewahi kuambia nini walifanya pale nyuma.
Ni nyuma na kuna mchanga.
Kwa sababu bwana ako na
Hakukua. Hakukua. Si Mayani ko ndio anaperform hizo rituals.
Akiwa peke yake. Na kama ni kitu anazika.
Anaweza kuja na rafiki yake, hapana, si anachinja hiyo mwate, hiyo the virginship. Ni serious. Watu wanajifanyanga.
Hii ni serious.
Ni serious.
Unamwagiwa damu hapo kwa nyumba yako nyuma na uoni.
Yes.
Lakini unaambiwa ni damu inaenda kumwagika.
Si wanachinjia hapo. Hiyo damu ikimwagwa hapo, ni hivyo. So rituals zingine ni very complicated. I think I wish I knew. Unastahili kuziperform ukiwa mzee. Rituals zingine watu waachane nazo. Kwa sababu huja decide kusettle.
Kwa nini na
Si watu wengi wanatoka.
kutoka aje? Unamaanisha nini?
Namaanisha si lazima iwork. Si lazima uingie kwa marriage iwork. Inaweza kosa kuwork. Si ati mtu wako ako na makosa. Unajua watu marriage ikiisha wanakaanga tu wakiwa na bitterness na maex, ni kama wewe ni malaika. Hakuna mtu perfect. Marriage ikiisha nyote mko na makosa. Hakuna mtu perfect. So unapatanga mtu ako na bitterness na ex wake, hii alinitesa, alinifanyia hivi, sijui nini. My dear friend, hiyo ni destiny yako.
Kila kitu ina happen ilikuwa i happen.
Turudi hapa kwa rituals, eh? Mtu anataka kujua hii dowry after umepeana, hiyo ndio inakuanga ya mwisho ama kuna ingine utakuwa unaongezea?
Aishangi kwa Kikuyu haziishangi, but kuna zile main, especially kama mimi nimepeleka the main dowry, kuna ingine nastahili kufanya, of which vitu zingine huwezi maliza. Umeget?
Kuna ingine tena?
Mimi nimeenda mara tatu. Ya kwanza ikakuwa cancelled.
Yes.
Nilikuwa naambiwa ingine yenye nastahili kuenda. Hehe. Hata niliona hiyo ni uganga, wacha nifikishe hapo. Imagine ati unajua kwetu kama si nilikuwa napika, napikia watu hiyo siku.
Yes.
Nilikuwa nimenunua ng'ombe mbili zichinjwe. Hizi ng'ombe haziwezi chinjiwa kwa mchanga yetu. Zinachinjiwa kwa neighbor kwa sababu sijafika hiyo level.
Hey.
Sijafika level ya kumwaga damu kwetu.
Wa.
Umeget? So ng'ombe zinapelekwa kwa mtu wenye si wa mboma yetu. Hata kama ni clan moja, ni wa nje, si the same family.
Yeah.
Hata kwa brother ya babangu siwezi juu hiyo ni huko ni kama kwetu. So zikachinjiwa kwa wenyewe. So sijafika level yenye naweza beba mbuzi ichinjiwe kwetu ama ng'ombe. Hiyo level sijafika. So hiyo level ndio naelekea. Nikaambiwa sasa nimebakisha hiyo kuchinja. Hiyo kuchinjia watu. Hiyo kuchinjia watu, hey, ni serious.
Tueleze.
Venye nilielezewa niliona ni kama hata watu ni waganga wote. Niliambiwa ati ukienda hizo nyama ukizichinja zikipikwa na wamama ziwekwa kwa tray.
Hey. Yes.
Hizo nyama zikiwekwa kwa trays, your husband asimame kwa gate na hizo nyama. Wamama wa clan wakuja wakimchuna chuna.
Kai. Akiwa ameshika nyama.
Akiwa ameshika nyama, akuja akichuna chuna.
So, yeye amesimama tu hivi.
Na hiyo tray usisahau imejaa nyama, anashunwa mpaka kwa rasa kila place.
Mimi kwanza wacha.
Yes, ndio.
So, yeye amesimama tu achunwe.
Umeget? Wamama na ni wengi. Sasa the more unaangusha nyama, kila nyama unapigwa fine.
Sasa adui wako akikuja hapo kuchuna.
Si obvious utapigwa fine ya pesa zote.
Wewe kwanza.
Unachunwa, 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 nyama si obvious zitaanguka. Vitu zingine ni kama witchcraft. Mi hata zingine nilisema wacha iishi.
Hiyo ni witchcraft. Hiyo watazamaji, hiyo.
Ai, hiyo nilisema ni uchawi bana.
Kai.
Ai, some rituals are very weird.
Na wewe usimame tu achunwe.
Mpaka nilielezewa, I'm like, we bwanako akuje na hizo nyama. Zikichinjwa ziwekwe, asimame kwa gate. Wamama wamchune wamchune hadi kwa haga kila place.
Na wewe unapenda kumention kwa haga. Kwani kuna nini hapo kwa haga?
Imagine. I don't know. Si lazima wamchune kila place. Hizo si ni rituals. But unaona kitu yenye niliona ikiwa weird, eh?
We.
Kulingana na Kikuyu culture, ustahili kupeleka dowry before your elder sister.
Kwa nataka kusema kitu kingine hapa. Eti mwingine amchune hadi huko kwa mainjini.
Wanaweza mchuna kwa injini wallahi. Si ni wamama wengi na unajua watu wa ushago ni noti. Anaweza chuna kwa injini ataangusha. So, ati kuangusha hiyo tray. Ho, ho, unaweza pigwa faini sijui hata uuze shamba. We make sure hata ukichunwa haga ni nyama zinaanguka. Hizo ni rituals zingine uwezi, but unajua hiyo ni stage ingine, hata utazeeka kama hujafika. Hiyo ni mbali, hiyo imeenda sana.
So wewe uone ukifanya hiyo.
Ah, siwezi fanya hata. So ukiolewa kwingine wewe accept either upepetwe karai ama itabidi hivyo.
We.
Uwezi undo those rituals. They are very weird, yeah.
Hauwezi. Kwanza mahali kuna damu.
Mahali kuna damu ni weird. I think na unajua wale wazee kwanza, unastahili kuuliza.
Ni noma. Yeah.
Hata unaona saa zingine hata wengine wameaffectiwa na hizo rituals.
Si ndio?
Kwa sababu unapata kama kuna mzee mwingine na alikuwa kwa dowry yangu.
Yeah.
Huyo mzee after dowry yangu aliletewa dowry na msichana wake mmoja. Wakiwa na bibi yake waligonjeka. Hata saa hii hawaongeangi, wamegonjeka wote.
What happened?
Walikula hiyo kwa sababu yeye hajapelekea bibi yake. Huyu mzee ni pastor. Hajapelekea bibi yake dowry, alisema yeye ameokoka hawezi fanya hizo. Saa hii ako bedridden. Waligonjeka. I think hata bibi ni kama alikufa. Bibi alikufa, mzee ndiye amebaki, but amegonjeka kabisa. I think yake hiyo punishment ni brutal sana. Unajua mbeta Kenya kanagonjeka kanazima.
Huu sasa hiyo miaka yote.
Nikuulize, na the way wa Kikuyu inaonekana watu wameokoka siku hizi, si ndio watazamaji? Wacha niwaangalie. Watu ambao wameokoka wamemjua Mungu sana. Hawajafika ile level ya hizo vitu kama hizo kumalizana nazo.
Unajua si ati mtu hawezi ziacha.
Kutoa hayo madhabahu, walete madhabahu ya Mungu.
Unaweza imaliza, lakini unaogopa isikufuate.
Yes.
Si ati kila mtu ako comfortable doing those rituals. Everyone is scared. Kama unasikia nyanyako wawili walikufa, anti yako mmoja alikufa juu ya hizo rituals, you are afraid. Unaogopa kuskip. Lakini kuna zile familia hata hawafuatingi. Yani inaenda hivyo.
Yeah.
From the kutoka kwa forefathers hawakuwa strict. Hata kuna watu unastukia, ai, mi babangu hata ananga shughuli na hizo madawari, kwao si lazima, ni ukitaka. But 90% they are doing it.
Yes. So mzazi, tuseme kwa mfano kama wewe ungefanyiwa, waseme si hatutaki mambo mengi, leteni tu pesa, tuhesabie pesa tumalize. Kwenu pia nyinyi mngefanya tu hivyo, ingewaffect.
Mngefanya hivyo na iwezi wa affect.
So inategemea na wazazi.
Inategemea na venye kulifanywa. Mamako alifanyiwa aje, great grandmother hivyo.
So the way chenye wali demand, pia wewe uta demand.
Yes. Imekuwa serious.
Imekuwa serious.
Imeangusha watu, my friend. Unajua ni venye watu wananyamazanga. Imeangusha watu.
Na wewe juu unaona umeongea haitakuangusha pia.
Mi huwezi niangusha, itaniangusha aje na mimi nimefanya na sitaki kuundo unless kukuwe na a proper way to undo those rituals.
So wewe umesema eti wewe uko kwa marriage ama hauko?
I'm doing the research. Siko.
Sawa. Sasa wewe utafanya nini? Tuseme sasa upate mtu akuoe.
Atanipepeta karai. Juu hizo mambo za damu sioni kama zinaweza unless ni consult.
Tufafanulie pepeta karai ni kumaanisha nini? Kwa sababu hatuelewi.
Si uende tu ukae kwa mtu hivyo mbira tu, mkae tu. Yeah, kwa sababu unajua saa zingine kuna wanaume hata kitu yenye hata inanistua. Mko na watoto na mtu, umeget?
Yes.
Mumezaa na mtu. Huyu mtu si amekulipia dowry. Ana expect watoto wake watampelekea dowry.
Yeah.
Hii ndio inaleta issue. So ukirudisha, si ni kumaanisha mwenye anakuoa ndio watoto watapelekea, kwa sababu kulingana na Kikuyu culture, mtu mwenye ametolea mamako dowry ndio unapelekea.
Yes.
So unapata most cases wanaume wengi hawataki kurudishiwa juu wako na watoi.
Oh.
Umeget? Kwa sababu unapata mtu anasema mimi nimefanya hivyo juu niko na watoi. So hataki. Kitu ingine wacha nikwambie.
Yeah.
Oi, unajua saa hii watu wanajifanya ati motivational speaker wa ufala.
Yeah.
Unapata kama mtu kanataka kuoa bibi wa pili. Si shida.
Yes.
Lakini ukafanya blada. Ha, pelekea huyo bibi wa pili dowry bila kumpelekea wa kwanza.
Noma.
Ha, either akufe ama wewe. No way, uwezi. Uwezi kama hujawahi fika, as long as you are still together with your first wife, there is no way unaweza lipia huyo mwingine dowry.
Yes.
Utakufa ama yeye akufe ama watoto. Inamaliza. Hii nayo ni serious. Hata mnapatanga accident. Ni Wakikuyu wangapi umeona wamepata accident wanakufa watu 14 wakitoka dowry? Si uangalie hata, si utaingia TikTok ugoogle uangalie.
By the way.
Watu wamepata accident. Just Google. Wengi hata unapata watu 14 walikufa kwa hiyo matatu. Looks. Kitu ingine pombe ikipelekwa, kwa sababu mi dowry yangu nilipeleka hizo crate za soda, but juu babangu akunywangi pombe.
Yes.
So singepeleka pombe kwa hiyo dowry.
Yes.
But babangu akaniambia unaweza buyia watu pombe za can, but isikuje part of the dowry.
Yeah.
So niliziacha kwa gari.
Mm-hmm.
So after udhoni imeisha, nikapea wamama hizo pombe za can.
Mm-hmm.
Si part of the dowry, ni mimi nimewabuyia, ni kama nimewatolea form.
Yes.
Umeget?
Eh.
Wacha nikwambie. Alafu kulikuwa na muratina, nilikuwa nimepika muratina. Wacha nikwambie.
Mm.
Unaona hiyo pombe ya udhoni?
Mm.
Ustahili kubeba, mtu mmoja asibebe aende nayo ati muende.
Mm.
Mutakufa kwa hiyo gari nyote. So strictly lazima kukuwe na kamtu kanaangalia kuna kitu mumebeba. Hamuwezi beba kutoka kitu.
Hiyo ni cult.
Hiyo ni cult. Mimi nawaambia ni cult.
Ah, hiyo ni cult.
Hamuwezi beba.
Hiyo ni cult.
Ati mseme hii pombe ni mingi sana wacha tubebe.
Mpaka kitu ya kubeba.
Huwezi beba, my friend.
Kitu nimebeba tu iende niulie huko mbele.
Ah, mnakufa nyote. Si watu wanakufa wengi. Na ukifanya vizuri, ukifanya research, ukiangalia usikie ai ai ai, watu wamekufa 10, kuna kitu tu walifanya kwa hiyo dowry.
Mm. Mm.
Yes. Ni serious. Alafu unapelekea bibi Bibi wa pili dowry, wa kwanza mumezaa na yeye na you are still together, bado unampepeta na umeenda kuoa kupelekea yule mwingine dowry.
Yeah. Yes.
Either wewe ukufe ama huyo bibi ama watoto wenu waanze kuishaisha alafu mmalizie. So kuna incident niliona, jamaa alikuwa na bibi wa kwanza. Huyu bibi wa kwanza azaangi vijana, ako na wasichana tupu.
Yeah.
Najua wanaume hawajawahi jua ni wao wana determine gender. Bado kuna wale watu wa kitambo wanasema huyu mwanamke anazaanga wasichana tupu na mbegu ni zake. So akapata msichana mwingine akazaa kijana. So si akaona lazima ampelekee dowry.
Kwa sababu amezaa kijana.
Juu amezaa kijana. So kwenda kwa wazee akaambiwa, we na yule bibi mwingine lazima umlipie mahari.
Yes.
Akasema hai, si lazima. Akaambiwa lazima. Wazee wakakataa, wakamwambia hatutakuwa part of the hiyo dowry. So wakaenda kwa huyo bibi akamwambia, unajua panga panga ka dowry ka haraka haraka ndio niende nikaoe huyo mwingine. Na yeye akamwambia, mimi nimekufungulia wewe, enda ukaoe, mimi sitaki unioe. Akaenda akaambia wazee amekataa. Akamwambia no way. Hatuwezi kumbali. Akarudi kwa bibi akamwambia fanya hivi, shika hii ngiri 70 tumemalizana. Akarudi akaambia wazee, mimi tumemaliza. After dowry yako maliza mwaka, alikufa. Huwezi.
Hii ngiri 70 ilikuwa nafaa peleka wapi?
Sasa si umepea bibi yako, ukipea bibi yako pesa ni dowry. Si ni kama umembaia gift.
Si
Angepeleka kwa wazazi.
Oh, ndio hii 70?
Wangefanya tu the proper dowry kwa bibi wa kwanza. Lakini unaona mtu anakuja na nakwambia na madharau, panga panga ka dowry ka ufala, hiyo ruracio ya ufala, haraka haraka ndio niende nikaoe yule mwingine. Si obvious unaona ana kudisrespect. So unamwambia wewe oa, mimi sina haja. Si alikufa.
Akaacha ule bibi na akaacha huyu.
Obvious, ai, si ndio unakufa. Kwa dowry unakufa tu. Ni serious.
Mbona uko against mtu kuoa bibi ya pili?
I'm not against. Fuata protocol.
Yeah. Wewe kwa mfano bwana yako mwenye atakuoa aoe bibi ya pili akifuata tu protocol itakuwa sawa kwako?
I'm out. Inategemea na mtu na personality yake. There is no way I can share someone. Nikijua.
Eh.
Ah, siwezi. Mbona? Mbona ni share ni kushare?
Si
Na we ukisikia nimepepetwa nje.
wewe huwezi pepetwa.
Na sasa si hata we usipepetane. As long as nakupepeta fiti. As long as nakuchangamkia fiti kwa mechi, mbona uoe?
Si labda nataka tu bibi wa pili kwa sababu kwa wanaoanga hivyo.
Hakuna. Hizo ni vitu zilipitwa na wakati. Marriage kama una enjoy mechi, tulia.
Nini ya muhimu kwa marriage? According to you.
Respect, mechi. Mechi ni first thing, alafu respect. Yeah, lazima.
So vitu mbili tu.
Mechi.
Hiyo tu.
Na patient. Na kusameheana kwa sababu no one is perfect.
Oh, hebu siku moja tu upate your husband anakucheat na your best friend. Unaweza fanya?
Si unamwacha?
Hivyo tu.
Sasa kila mtu ako na breaking point. That is my breaking point. Sijui mwingine. There is no way I can tolerate a cheating partner. No. As long as sijakucheat, why are you cheating?
Na kama atakucheat na ujui?
Hiyo ni sawa, sijakushika. Be a man.
Oh, oh.
Cheza safe.
Oh.
Na usilete magonjwa juu mtu akijikuna kuna nayo we are done. As long as you are married, tumia protection bana. Hii mambo ya unaletea bibi yako tu magonjwa anajikuna 3 hours. Hapana. Tumia protection.
So wewe kucheat ina issue, bora nisikushike.
Nisikushike na nisijue, si nisijue because nikijua I'm done. As long as sija fail. Najua kuna wale watu wamefail. Unajua kuna watu wamefail kwa marriage.
Aje.
Kama umeolewa na una nyege, si usha fail. As in as a woman, ukisikia nyege inapungua unastahili hata unaomba Mungu akurudishie kwa sababu utasurvive aje kwa marriage bila nyege.
Ndio uweza uamue ku create awareness kwa maisha ya watu, kwa ama hizi vitu unafanya.
Yeah.
Ni point gani ulifika paka ufika hapo? Nini ilikuhapenia? Kwa sababu huwezi sema tu na create awareness, sijui watu wa cheat, bora usishikwe, sijui dowry, sijui nini, why?
Kwa sababu watu wanaogopanga reality. Watu ni hypocrite. Watu ni hypocrite karibu wote. Unajua mtu anaweza kuconvince na ufala. Especially kama kitambo ulikuwa unaambiwa mwanamke ndiye hujenga boma.
Ni ukweli.
Haya. Mwanamke Yaani unaona in Africa mwanamke anafundishango venye atatunza bwana. Bwana hajatunzwa venye ataweka hiyo bibi yake.
Hajafunzwa.
Hajafunzwa. Kwa sababu wanaume hawezi elewa, wanawake they always go through a lot. Especially mtu ameshika mimba, unagojeka miezi 3 ya kwanza. Hii miezi ndio bwanako upepetana nje kwa sababu uko na hiyo nausea, unatapika. Unaona lazima akupe support. Saa zingine unaweza shika mimba itaki mtu mweupe, itaki mtu mweusi. Kuna mimba unajua si ni reality. Saa zingine usikii kukula, hii ndio anataka akule. As in wanawake hupitia. Lakini unapata wanaume hawajafundishwa venye wanastahili kuappreciate mabibi zao.
So makosa iko wapi?
Kuwatekia care.
Makosa ni ya nani?
Makosa ni ya society. Kwa sababu saa hizi imechange. Ma Gen Z. Ma Gen Z hawana hizo. Ma Gen Z unapata anapigia demu. Uko na zigi? Ah, come. Niko na kidukuru tuchome. Hawa wako hizo hata hawana mapenzi. Watu wanapepetana mpaka madhirisa. Unastukia demu yako anakuitia best yake uwapepete. Hawa hawana hizo, lakini millennials na Gen X bado tuko huko. Yeah. That's why unaona marriages za ma Gen X na ma Gen X na millennials haziwork. Si wengi wanaachana.
Wewe unaona in future tutakuwa na ndoa ama marriages?
Itakuwa watu wamechanuka saa hii. Unaona saa hii mnaachana na mtu ana move on immediately. Ama unastukia before. Unadhani kuna mtu ana backup?
Eh.
My friend, kila mtu ako na backup.
Lazima ukuwe nayo.
Ah, yeah. Hakuna mtu ana backup hata kama acheat. Ako na mtu anajua huyu tunaweza anza.
So wewe uko na backup.
Huwezi kosa mtu mnafuratingi. Kila mtu. Si ati, my friend, hakuna mtu ana backup. Ni venye watu wanajifanyanga hypocrite. Saa zingine unajitanga ka meeting. Unaona in case huyu aniteme, kuna mtu, kwani kuna mtu achokozwi?
Niko na huyu.
Si uonyeshane pete uone wanawake wangapi wataingia kwa DM.
Si mimi yangu wanaonanga daily.
Na si wanaingiaga kwa DM, ni venye unajifanya tu.
Ah, hapana, kwangu waingiangi. Wangu wanajua nimeokoka.
Na kuelewa huwezi sema juu ana watch.
Hapana.
Lakini once uko na pete ndio watu wanakutaka.
Na mbona wewe huna?
Juu siko married.
Oh. Ukioa utaweka?
Hakuna mtu ameniweka.
Ukioa utaweka?
Lakini nikishoot video natoa.
Kai, kwa nini?
Watu wakiona uko na mtu ndio wanakuchokoza. Sasa hii hata watu wananipigia nikiwaambia niko na mtu ndio wewe ndiye nataka. Kuna mwingine hata nimedanganya watu kama 7 nafanya harusi December. Aki before hiyo harusi tunaweza have fun. Hata after hiyo harusi tunaweza have fun. It's like spirit ya immorality iko kwa kila mtu. Watu wanataka wenye wako na watu. Kwanza kuna mwingine, thank you God. Thank you God you are married.
Wewe ndio mzuri.
Ndiye, wewe ndio mzuri sasa. Ai, wewe.
Sasa unaona yaani venye unaongea, yaani umetuashua kuwa watu wenye wako kwa ndoa ndio wanatakwa sana.
Si ndio?
Yaani wenye wako kwa relationship.
Unaona marriage hata kama mnafanya harusi leo. Huyo mnafanya na yeye harusi ako na backup na wewe uko na backup. Kuna venye unaangalia hii isipowaki kuna mtu unichokoza naweza ingia hapo. Si ni watu wanajifanyanga hypocrite.
Wewe sema tu ni wewe.
Kila mtu ako na backup. Ni watu wangapi wanaingia inbox wananiambia kuna video ulitoa about backup, akasema aki mimi niko na backup 3. Yes.
Wewe unaona tunaelekea wapi?
Ai. Ni destiny. Life imechange, si kama kitambo.
Do you okay, acha nikuulize hii swali. Do you think we still have true love?
Iko. Lakini ni tuseme true love ni, I think saa hii unajua kwanza ukifall in love ni tricky sana.
Kwa nini?
Una fall in love huyo mwenye unapenda ndio anachukua roho yako anaikanyagia chini.
Two, two, two.
So saa hii watu wanafika place wanapeana free advice zingine. Ukisikia it's like you are falling in love, run. Hata kuna mwingine aliniambia kuna jamaa anasikia nataka nitoroke.
Run, run for your life.
Namuuliza kwa nini? Wacha ni mblock. Namuuliza kwa nini? Huyu atanitesa.
So mbona watu wakuja pamoja na hakuna love?
Saa hii ni yenye uko nayo.
Aje?
Ni nini unaofa kwa hiyo relationship?
Oh, sio love.
Watu wengi. Okay, for me I believe in love.
Mi na believe there is no way tunaweza kuwa na wewe na hatupendani. As in, nataka mtu mwenye nataka.
Eh.
Nataka mtu mwenye nataka na ananitaka, si ati ni one way.
Mm. Mm.
Nataka unanitaka na kutaka. We are good to go.
Mm.
Yeah, kwangu sasa.
Mm.
Lakini majority ya watu, kwanza advice zenye napatiwa na watu.
Mm.
Esther, ukiona mtu mwenye unataka mblock.
Eh. Block.
Mblock.
Eh.
Nimekwambia ni venye watu wanajifanya hypocrite. Na ile kitu mzuri, don't talk about it.
Mm.
Hakuna mtu anastahili kujua ni nini ina happen kwa kichwa yako, my friend. Na Mungu ni mzuri, alificha. Ukafunguliwa roho ya mtu wako na kichwa, akili yake.
Mm. Mm.
Huwezi hata ongelesha hata mamako. Huwezi, hakuna mtu anastahili kujua nini what is happening here.
In your mind.
Yeah. Kila mtu ako na option.
Venye unaongea hivi na uko na mtoi, mi najua.
Yes.
Auoni kama anakuangalianga hivi anaona.
Ananiangalia na mimi namwambianga I'm not your role model. Do the right thing. Mi kuna shit nilifanya za ufala na siwezi taka ufanye. I got pregnant nikiwa 19, mbona ushike mimba? We mbona ukubali uparalishwe na mwanaume? Mimi naambianga mtu ukiparalishwa matiti ifike kwa kitovu, si mimi. Wasichana siku hizi wameumauma kuliko wazazi. Body count inagonga chwani, mtu ako 25. Ai? Si unawaambia ukweli. Unajua watu wanaona kama ni swag.
Ina umelipua.
Unajua watu wanaona kama ni swag. Saa zingine unaona saa hii unaweza pata vanjo wako 20.
Eh. Eh. Eh? 20.
Uwezi.
Wapo.
Wachache.
Wapo bana.
Ah, my friend.
Wapo.
Watu walipepetwa kitambo.
Eh.
Ni wachache. Nakwambia mavanjo na 20 ni I think 10 5%.
Nao sasa wamesurvive.
Kuna video nilitoa nikasema once mtoto amemaliza form 4 anasikianga tu mechi.
Eh.
Akili inasema anastahili kuenjoy mechi.
Eh.
Nikaambia wasichana, the moment umepepetwa na mtu, anaonanga tofauti yako na mtu mwenye ako Kawangware, ako Koinange, ni location.
Mm. Mm.
Naambianga wasichana hivyo, wanasema mimi ni mzee.
Eh.
Hebu imagine umeomba msichana namba leo, kesho ameingia box umempepeta, unaweza muoa na hakuwa vanjo ukimpata. Obvious utafanya hesabu, huyu ame ngapi tangu aanze.
Mm.
Saa hivyo ndivyo naambianga wasichana, there is no trophy na usherati.
Mm. Mm.
The more unapepetwa na watu wengi, the more unaparalishwa.
Kai.
Hiyo mate ya watu wengi walai utachizi.
Mm. Mm. Mm.
Wanaume body count yao si serious.
Mm.
Hawaparalishwi. Msichana ndio unaparalishwa kwa sababu mtu mwenye anakuja hapo anakugonga mastaili dende dende una beat.
Mm. Aki wewe sure. Yaani wewe ni msema ukweli.
Serious. Sasa nitaficha watu aje? Even if you are my daughter, na wakwambia ukweli utaparalishwa na hakuna mtu atakuoa.
Eh.
Kuna mtu atakupepeta mara ati miaka 3 akuoe. Nani? Una imagine uko na msichana, si ndio?
Eh.
Umempepeta staili zote mpaka ameanza family planning. Huyu ni mtu mwenye utapeleka kwa altar mfanye harusi. Unatafuta mwenye hujapepeta.
Na sasa mwenye hujapepeta na salipepeta na mwingine.
Obvious, lakini mindset ya watu ni usherati tu, si ni normal. Ni mindset. The moment nimekupepeta miaka 3 sasa nakuoa nikaenjoy nini? Unataka kitu mpya. Hujawahi jua mwanaume anaweza pepeta wanawake 5 per day. Lakini hawezi pepeta mmoja raundi 5. Juu hiyo mindset yake, hii ni kitu mgeni, hii ni kitu. Appetite inakuwa juu.
Mm. Oh, anataka mgeni.
Vitu zingine ni logic.
Testing. Anataka vitu fresh fresh.
Yeah.
Mm.
So mwanaume hata kama body count imegonga 100, si mbaya, wachana na wao.
Mm.
Wanawake, the more unapepetwa. Kwanza unapata msichana mdogo amezoea P2 kama daily pill. Anameza P2 daily. Unapata na kasichana kananyesha mwezi mara kananyesha siku 15.
Mm.
So kama interfere na hormones. Umeget? Kwa sababu P2 ustahili kukunywa twice. Yani maximum ni twice in a year.
Yeah.
Au wanameza daily. Kila weekend mtu ako na P2. Si utanyesha mwezi throughout. Unapata ni siku 3 kwa mwezi unyeshi. Hormones haziko balance.
Msema ukweli. Kutoka leo nitakuwa nakuita Esther msema ukweli.
Lazima watu wapigwe reality.
Na uogopi.
Sasa si watu wamekaa wakiwa hypocrite. No wonder society imeoza.
Unaendanga church?
Yes.
Pastor yako akiona unaongea vitu kama hizi anakubebanga aje?
Si kila mtu ako na maisha yake. Kwani hata yeye ni faithful? Kwani kuna watu? Si hata hao watu wengi ni cult. Hiyo ni topic for another day. Kila mtu ako na maisha yake. Watu wanajifanya hypocrite. No one is perfect. Mi hakuna mtu anaweza nipea advice.
Lakini wewe nao unalipua. Eh?
Eh?
Eti? Hakuna mtu anaweza kupea advice.
Wewe ulifunzwa hii mambo na nani? Ama ni dunia imekufunza? Inaonekana wewe kwa life umepitia a lot. Tuambie.
Sasa nikuulize, tuongee reality.
Tuambie. Tuambie tu.
KG, nikuulize. Saa hii watu wanajifanya hypocrite. Kuna mtu aliniambia, wewe unaongeanga na aje na uko na watoto? Nikamwambia, my friend, wewe ni role model ya watoto wako. Ulishika mimba na miaka ngapi? Akaniambia 15. Na unajiita role model. Kuna ile nonsense ulifanya, ambia mtoto wako mimi si mtu perfect, kuna shit nilifanya siwezi taka urudie. Mimi mtoto wangu akinikopi kwa body count, naweka tick. Naelekea 40 na mimoja. Yeah, hiyo ni achievement.
Hapo umetudanganya.
So akinianga, si ati na justify anything, si lazima yani ukubali, umeget? Si ati na justify, mimi ndio najijua niko na moja.
So unataka kusema the same person mwenye alikupea ball ukiwa mdogo 18 is the same person.
Yeah. Yes.
Umesema umeokoka, Mungu ndiye anajua.
Siwezi danganya. Sasa mbona nidanganye? So ndio nasema kuna ile ujinga ulifanya, kuna ile unajua kila mtu, hakuna mtu perfect. Saa zingine kuna zile vitu unafanyanga unaona like kama mimi I curse a lot. Unaona kuna tule tu once natumia juu mimi ni Mkirinyaga, language yetu inakuanga very abusive kidogo, unatumia abusive language nini language. Unaweza stuka utumie hiyo curse word hivyo, something like that. Hiyo ni kitu nimeng'ang'ana nayo na inaenda ikiisha. So kuna ile ujinga tu unafanya na si poa. No one is perfect. Kama saa hii kulingana na wewe unajua pastor anastahili kuwa nani? Anastahili kuwa a family man.
Yes.
Hiyo ni Bible. Bible imekataa divorce.
Yes.
Ni watu wangapi hata mabishop wako na mabibi wawili ama watatu ama bado wanapepeta members wa kanisa? Saa zingine watu wanajifanya hypocrite. Unapata pastor wako amedivorce bibi na ni yeye anaombea dowry ya nini harusi yako. Hiyo ni kuwa hypocrite. Mtu anakupea advice gani? Pastor anaombea harusi yako, si ndio? Ni yeye anaombea harusi yenu. Ametupa mabibi wawili.
Ama ako na mpango.
Huyu anakupea advice gani?
Ama labda hata yeye ndiye aligonga huyo bibi yako mwenye unaenda kuoa.
Obvious. Bible imesema aje? Yesu anachukia divorce. It's better to reconcile with your partner than to remarry.
Yeah.
As a pastor, nani alikutuma ukuwe pastor? Sasa hii ukiangalia ka pastor, unakaangalia hivi, unatafuta jina yake, unamtafuta Telegram. News zake zimejaa Telegram. Sasa unanipea advice gani?
The problem ya watu sasa, tukisema vitu kama za ukweli, watasema oh, hao watu ni vitu gani wanasema?
Wanakasirikanga. Mimi ufara ingine siwezi tolerate.
Eti oh, watu wanaongea vitu gani sasa?
Hiyo ni reality.
Na hiyo ndio iko. Na hata ukimpata akiwa peke yake kwa simu, anaonanga vitu fani fani.
Ah, si ndio, ako Telegram.
Ako huko, anataka kujua nini ina happen.
Na unajua Telegram hainanga secret, unaonanga Bishop fulani join Telegram.
Kila kitu. So, turudi hapa kwa dowry.
Yeah.
Tufanyaje ndio sasa hii cult ya dowry iishe? Wewe unadhani the solution?
Solution ni wanawake waache kujipiga kifua, wa consult elders.
Yes.
Umeget? Kama yangu si nimekwambia ni complicated.
Yes.
So nastahili niongee na wazee, nijue ni nini sistahili kufanya na ni ile kitu nastahili kufanya. Kwa sababu saa zingine unastukia wazazi walipewa dowry. Ukipata mtu mwingine kama kuna mama mwingine alikuwa ameni inbox. Akaniambia yeye ni mzee. Dowry yake ililipwa 1994. Unaona ni kitambo sana.
Sana.
1994 nilikuwa myoung sana. Si unaona ati bwanake alilipa 16,000 1994. Ukifanya 1994 16,000 value ya saa hii hiyo ni pesa mingi sana.
Hiyo time ilikuwa pesa mob.
1994 mkate ilikuwa 10 bob.
Imagine.
You can imagine, unaona?
Kulikuwa kuna sukari ya 6 bob.
Hata 5.
Hata 5. Chumvi 4 bob.
So alikuwa ananiuliza, Esther, mimi nilitoka kwa hiyo marriage, hata kama mimi ni mzee sasa nashangaa. Ameolewa, aliolewa kwingine sasa, lakini ananiambia bwanake wa kwanza alikuwa amelipa hiyo dowry. So bwanake amesema hataki kurudishiwa hiyo dowry kwa sababu wako na watoto watatu.
Yeah.
So alikuwa ananiambia sasa ni kumaanisha yeye hatawahi lipiwa dowry nyingine. Nikamwambia uwezi, unless mnegotiate mrudishe hiyo. So akaniambia, alikaa kaa akaniambia wameenda kurudisha, kuuliza. Hey, hiyo 16,000 waliambiwa watoe ikiwa 200.
Wa.
Kwa sababu ya saa hii.
Kwa sababu ya saa hii.
So inaenda ikichange according na time.
Juu ya value. Si unaona mwenye alilipa 10,000 40 years ago, unadhani si alikuwa bilionea?
Yeah. Eish. Ah, wacha tu.
So I think we just need to have a very deep conversation concerning this matter.
10,000 hiyo already mko na eish. With the old men.
It's very serious. It's very serious.
So watu warudi kule nyuma, wakae na wazee, wajue venye watanini hizi vitu.
Watu warudi nyuma, wakae na wazee. Hata hizi vitu zinastahili, ni nini tunaweza fanya ziishe?
Si ndio inataka tujue.
Kwa sababu zile rituals nilifanya siwezi taka mtoto wangu arudie hiyo shit. Lakini sasa unaogopa.
Na saa hii wengi hata wafanyi. Maana life sasa imekuwa ni
Na wenye hawafanyi sinooks. Kwanza kuna mama mwingine
so wewe unakaa ukiambia watoto wako hivi ndio nilifanya, lazima ufanye in life.
lazima watafanya unless kukuwe na solution na nione, siwezi jaribu wangu akuwe first example.
So unakaanga ukiwaeleza hivi ndio nilifanya, lazima pia nyi ukioa lazima ufuate hii.
Si lazima tukae tukiwaeleza. Kwa Wakikuyu hii kitu ni serious. Na unajua nilisema tu ni create hii awareness juu hakuna mtu anaongeleleanga hii kitu.
By the way.
Hakuna, hakuna. Yes. Kama jamaa mwingine nakumbuka akiniambia after nimetoa hii video, aliingia inbox akanitext, "Can I call you?" Nikamwambia ya, akanipigia. Akaniambia, "Guy, mimi nataka hii video yako nitumie brother yangu." Aliniambia ako Texas. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, unaona
Yeah.
brother alikuwa anataka kulipia bibi yake dowry. Wakaambiwa na wazee mama ya bibi yake hajalipiwa dowry.
Yes.
So hii dowry, kama mamako hajalipiwa dowry na unataka kupeleka, unastahili unachukua hizo vitu unapeleka wapi? Kwenye mamako ametoka.
Yes.
Wao unapea babako apeleke kwenye aende akaoe mamako na hizo vitu zako. Yeah, hawezi kuchukua.
Lazima ziende kule direct.
So akaniambia brother yake alipeleka akisema yeye ako US anafuata wazungu, mambo ya Afrika hana hiyo. Na unasikia anapeleka dowry.
Na kuna damu ya Kiafrika.
Akapeleka hiyo dowry. Sasa huyu brother yake alikuwa ananiambia watoto wamekufa watatu.
What?
Yes. Walikuwa na watoto wanne, watatu wamekufa. Si unaona? Alikuwa ananiambia tulijaribu kumkataza, hata saa hii akiambiwa watoto wamekufa juu ya hiyo dowry anasema hapana, ni ugonjwa tu. You see, so I think watu wanastahili kuwa na conversation.
So what is your plan now? Kwa sababu umeanza ku create hii awareness. What is your plan or next step?
Okay, my plan, the next step, nastahili nitafute wazee wa hiyo Kikuyu Council of Elders, niwaulize, can you undo the rituals?
Yes.
Kwa sababu hizi za kumwaga damu ni serious.
Yes.
Yeah. Kwanza hivyo hii sheep ni virgin, mtoto wako alilamba hiyo nyama, si unaona hiyo ni weird rituals.
Yeah, you know.
Yeah.
Eish, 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 eish.
And so it doesn't matter whether you are born again Christian. Every
Unaweza nitafutia mzee mmoja mwenye amezama kwa hizi vitu pia akuja achape hapo tumsikie.
naweza kutafutia nikipata, kwa sababu unapata watu wamekufa wengi.
Si ndio? Watu wamekufa. Na ni vizuri sana, nimefurahia by the way. I think wewe ni first person ambao umecome up na hii and I believe tumesaidia mtu pale nje.
Yeah.
I believe watu wamelearn something.
Watu wamelearn, yeah.
Yeah. At least what I make the same mistakes other people will make.
Yeah.
Watafuata the right way, the right channel, ndio upate watoto wasife, we mwenyewe. Watu tunataka watu waishi, hatutaki watu watoke dunia mapema. So unasikia kama yule wa Texas, watoto watatu, yaani watoto waja enjoy life nini.
Yeah. Yeah.
So na pia nayo kupuuza, kuassume, kuignore.
Ni kupuuza. But kulingana na Afrika, hata Kenya, kabila zote wako na cultures.
Of course nataka nitafute Mjaluo pia.
Na wanafuata. Ya Wajaluo kuna ile naonanga mtu amekufa wanaenda na ng'ombe, sijui inafukuza hiyo spirit ya kifo. Inapiga hiyo. Si unaona watu wako na zile rituals wanafanya. Lakini za Wakikuyu nikaona zikiwa okay, tunasemanga Wajaluo wako na rituals weird, lakini hata zetu hizo za dowry ni serious. Umeget?
Yes.
Kitu ingine bado inamaliza Wakikuyu ni naming watoi. Hii mambo ya kuname mtoi after someone hivyo.
Yeah. Yes.
Nyi huwa mna name, ukipata first born boy unamname nani?
The problem now, si tumezaliwa tao.
It doesn't matter kama umelelewa tao.
So susikie? Yes. So mimi hizi vitu mimi sijaishi ndani. Mimi yani sijui anything about hizo mila. So I don't know anything about it.
We, hey, wacha nikwambie.
Yaani mimi kikuja kwa mila sijui anything about.
Hujui anything na hutaki kuuliza.
Nitauliza tena mimi si kufanya.
Na wazazi wako hawakufanya.
Na mimi si kuona wakifanya. So
Hey, hiyo ni emergency. So Unaona ya kuname watoto?
aje?
Ha, hii nayo inamaliza bado.
Nikuulize, tumezaliwa tao. Wewe umeitwa James Blessing. Umeitwa John.
Yeah. Yeah.
So hizi vitu eti kukalishwa eti kwetu tunafanyanga hivi, kwenu sijui mnachinja, sijui nini. Mimi sina, sijui. Sikuona maimamu akifanya. Na ni wameokoka. So mimi inanihusu kweli?
Unajua sasa maybe itakuja kukuaffect baadaye. I don't know about your culture.
Na pia kwa kina my wife wameokoka. So sijaona akifanya anything.
Si ati kwa Wakikuyu watu hawajaokoka. Wajaluo wenye wanafanya hizo rituals wameokoka. Waluya wameokoka.
But unajua sasa mimi kama sijaona ikifanya nitafanya.
Nitafanya, but I think watu,
Wewe lazima mtoto wako afanye kwa sababu wewe umefanya.
but kuna zile tu normal. Hakuna tribe haina cultures.
Chenye watoto wangu watafanya ni sasa mimi nilipia my wife mahari, watafanya tu hizo.
Yeah, watafanya.
Lakini sasa hizi zingine oh sijui nini.
Si hata hizo ni rituals bado.
Lakini kule kuko fiti kule sio serious kwa sababu tu ni hiyo niliona ni sio kama huku kwenu mpaka mnachinjiwa mbuzi kwa nyuma ya nyumba.
Si serious. Okay. Hiyo ni weird.
Kwanza yako yenye unaishi hiyo wamekuacha na spirits.
Yangu ni weird. Ni kama waganga. Hata hiyo nyumba si permanent by the way.
Wamekuacha na spirits hapo.
Na hata hiyo nyumba si permanent, but ukijenga ingine itabidi ujenge hapo.
So wamekuacha na kitu.
Ni serious.
Kuna kitu umeachwa nayo. So your last words to our viewers, then waambie wapi penye utapatikana, kama ni namba utapeana.
My last word ni sahii watu hata wamekosa as in, unaona venye kitambo ulikuwa unaona mtu ameokoka, una feel the presence of the Lord.
Yeah.
Sahii watu wametoroka kwa Mungu sana. Umeget?
Mm-hmm.
Aya, about these cultures, eh? Hizi cultures watu wanastahili wakuwe na conversation. Especially wa Kikuyu tukuwe na conversation mzuri. Watu wakuwe educated about the cultures. Kwa sababu saa zingine unastukia, unajua kuna watu wanawaangalia tu mkifanya hizo mistake na wananyamaza. Umeget? Kuna mtu aliacha ameongea kitu, watu the clan is aware but wanajifanya tu hatutaki kuwa involved.
Yes.
Watu wanataka a very good conversation about these rituals. It's a serious thing na imekuwa ikiua watu. Hata kwa hiyo video nilipost umeona comment. Ukienda kwa comment unaona watu wanakapitia. Kwa sababu niliona mwingine akisema grandmother yangu hakuwa ametolewa dowry, lakini mamangu alileta, auntie yangu alileta, na walikuwa wamezaliwa 12. Alikuwa anatuambia, nilikuwa nimeingia live TikTok, alikuwa anasema watoto wa nyanyake wamekufa wote, wamekufa 10. Bwanake amekufa pia na shosho yao wamekufa, wote wamekufa. Watoto 10, sasa wamebaki anti yake na mamake. Watoto 10 wamekufa, bwana ya huyo shosho yake na ya huyo shosho yake. So alikuwa ananiuliza, Esther, tutafanya nini? Juu shosho yetu alikuwa anasema hataki kupeleka dowry kwenye alitoka, juu huyo alikuwa step dad yake na hakuwa anampenda. Lakini kama huyo step dad yake alikuwa amelipa dowry, anastahili apeleke. You see?
Nikuulize swali before tumalizie. Tuseme kwa mfano, huyu mama hakutolewa dowry na bwana wake kwao. Amezaa msichana, amezaa na kijana. Si ndio?
Yeah.
Je, huyu msichana unasema hawezi letewa mahari kama huyu mama hajatolewa, itabidi ikuje iende direct.
Yeah.
What about kijana? Atatoa mahari kule kwa kina msichana?
Okay, kijana
'Cause hatuelewi.
oh, place yenye uelewi, unaona kama kijana
Kijana atatoa
kutoa mahali wapi?
penye akioa msichana, penye ataenda kuoa msichana, atatoa mahari.
Hawezi peleka. Hata unaona kama unaenda kuoa bibi na mama ya bibi hajaolewa, hajatolewa.
Hajatolewa mahari. Yeah.
Si unatoa hiyo mahari mnapeleka kwa akina bibi yako, bibi huyo mama, make sure huyo baba ya huyo msichana amepeleka kwenye ametoa bibi. La sivyo itawaua nyote. Hata mtu hawezi kubali. Na kama to single mothers, eh?
Yeah.
Kama we ni single mother, in Kikuyu culture huwa wanakuconsider kama their son. We ni kama kijana wa hiyo boma. Umeget?
Mm-hmm.
So unaendanga si kujioa, ni kuitisha blessings kama hujaolewa. Kijana yako hawezi peleka, hawezi enda kuoa apeleke mahari. Lazima wewe mwenyewe uende kwenu, brother zako uwaombe blessings. It's like ni kama unajioa but hawasemi ni kujioa.
Yes.
Yeah, so kama mamako, kama tuseme wewe ni single mother, Kijana yako yule mkubwa, ama tuseme mamako hakuwa ameolewa na amekufa na hakuwa amelipiwa hiyo dowry.
Mm. Eh. Mm.
Ha, my friend, ni wewe unaoa mamako.
Eh.
Ni wewe unaoa mamako.
Unamtolea mahari.
Unamtolea mahari upelekee uncles zako ama grandfather yako kama wako hai.
Ndio tena utoe kule kwingine.
Ndio upeleke yule. Huwezi enda kupeleka. Ina affect both genders.
Oh.
Yeah.
Okay, watu watakupata wapi na nambari?
Okay, YouTube niko na channel by the way na watu wana subscribe.
Waambie waende huko, tuko wengi.
Mwende YouTube guys, Esther Migwe.
Yeah.
Mwende msubscribe to my YouTube channel na unaandika comment unasema umetoka kwa KG, nita appreciate sana.
Mm. Yes, by the way.
Watu wa KG mkuja msubscribe to my YouTube channel, nita appreciate sana.
Huko mtapata ukweli.
Huko mtapata ukweli.
Zile vitu mnapendanga.
Nitakuwa nawapiga reality. By the way, mimi si hypocrite, naonanga watu wanajifanya. Unajua kuna zile vitu watu wanaonanga ni ukweli but wanajifanya maturity.
Yeah.
Alafu saa zingine watu wana reason na ufala na emotions.
Mm. Ndio. Imagine.
So mi natakanga kuambia watu ukweli kwa sababu everything yenye ina happen unastahili usideal na emotions.
Mm. Yeah. Yeah.
Weka emotions kando, uangalie the bitter truth.
Mm. Reality.
Yeah, Facebook ni Esther Migwe Show.
Mm-hmm.
Yeah, na unaweza nipata TikTok Esther Migwe. Namba yangu iko kila place, iko Facebook.
Peana tu pia maybe mwenye anataka kujaribu kurusha mistari.
Namba yangu ni 0. Na ninauzanga mashamba pia by the way, nauzanga mashamba. Woi, na usikuje kuniomba mechi. Kama unataka shamba, usiniombe mechi.
Mbona umetangulia tu hapo?
Kwa sababu wengi, 90% wananiomba mechi. Mi nitanunua shamba hata ya 10 million lakini tuende mechi tupepetane.
Kwa.
So kama unataka shamba genuine, namba yangu ni 0799 15 31 48.
Rudia.
Namba yangu ni 0799 15 31 48. Iko mpaka WhatsApp, unaweza ni text uniambie umetoka kwa KG.
Make sure you go and subscribe.
Yeah. Yes.
Andika pale nimetoka kwa KG Esther Migwe.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Esther Migwe hapo YouTube, Facebook, TikTok, subscribe.
Yeah.
Tuko wengi sana.
Yeah.
Tukisema tu 20K people trying to subscribe to make sure ame monetize.
Yeah. Yeah.
Yeah.
I need to monetize my account by the way, guys.
Twende tufikishe 10K pale. At least apande amekuwa sister mzuri, amekuwa akiwafunza mambo na bado yuko atakuwa anakuja.
Sindio?
So mkisubscribe mumwambie go back to KG atakam.
Yeah. Obvious.
Mwambie tu please tumesubscribe, go back to KG. Tunataka another show, atakuja. So thank you sister.
Welcome.
God bless you sana. And also I want to say thank you so much for always tuning in.
Amen.
I love you. Nikiona director wangu Vaniano Mwiso Mutindi. Kijana wa Munyerero. Kutoka Munyerero kule. Huko kwa Matoke na Machirongori. Amewasalimia sana, anasema kama ni lunch mnaweka kwa nambari ambayo amepeana pale na atafurahia sana. Bye bye, see you next time.